Mbili, matokeo haya kwenye mechi ya ugenini, nini tafsiri yako?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mechi ilikuwa ya Africa Football League, ufunguzi umekwenda vizuri, na otherwise lazima tukubali kwamba mechi imeshaisha kwa suluhu. This is the football. Tunaamini kwamba unapokwenda kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna tokeo la kufungwa, kuna tokeo la kushinda, kuna tokeo la suluhu. Lakini shabiki yoyote aliyekuwa bora huwa anaamini katika matokeo matatu. Cha kwanza anaamini tokeo moja. Anakuja mentality yake kwenye uwanja Mkapa, anahakikisha timu yake imefanyaje? Imefungwa. Lakini mwisho wa siku dakika 90 ndio zinakwenda kufanyaje? Kuamua. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kwanza niwapongeze wachezaji, niwapongeze technical bench, damu na jasho ametoa, tumepata matokeo haya ya kupata suluhu. This is football.
Kisugu, hapa Dar es Salaam sio mara nyingi huwa tunashuhudia magoli mengi kiasi kile. Tumezoea Simba akiwa anapata ushindi wa goli 1-1. Leo watu wengi walitaraji pia labda Simba anaweza kushinda moja au mbili au Al Ahly kama ni kufunga Simba amfunge goli 1-0. Game ya magoli 4 kwako wewe ilikuwa ni ina ladha ya aina gani?
Kwanza timu bora zilikutana. Zinapokutana timu bora, nyasi zinakwenda kuwaka moto, zinaungua. Leo unapozungumzia Al Ahly ni klabu imekusanya mataji ya klabu bingwa barani Afrika, mataji 13. Ndio timu pekee iliyofanya vizuri na kuchukua mataji katika bara la Afrika. Unapozungumzia Al Ahly, unazungumzia timu namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika, sio? Lakini wao wenyewe wanajiuliza why Simba? Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Wakati kwenye place ya mwalimu Al Ahly aliyozungumza, aliwasilishia kwamba iwe isiwe anakuja kufanyaje? Kuvunja mwiko wa Al Ahly kuto kufungwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yake alikuwa na matarajio kuona kufanyaje? Na ushindi. This is football. The big brand Simba. Tunapozungumzia Simba lazima watu wawe na heshima, lazima watu wawe na adabu. Kila mmoja ameona mwana Simba, japokuwa timu imetoka suluhu, lakini ameridhika namna ambavyo performance ya Simba imefanya, timu imefanyaje? Imecheza. Niwaambie wana Simba, hakuna kukata tamaa. Wanajeshi wako vizuri, vita inaendelea kwenye football, chochote kinaweza kufanyaje? Kutokea. Naamini tunakwenda Misri, tunakwenda kupambana. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu wa ardhi, si ndio? Vinavyoonekana visivyoonekana, naamini tunakwenda kumtoa Al Ahly katika nyumbani kwao.
Kisugu bana, robo finali klabu bingwa barani Afrika zaidi ya misimu miwili, Simba inaonekana kama mzizi mgumu sana katika hatua ya robo finali. Hii ni AFL robo finali, unaiona wapi Simba? Inatoboa hapa au ndo bado historia inatubeba?
Matumaini bado ni makubwa. Mpira ni dakika 90, chochote inaweza kutokea, na wachezaji wa Simba wanajua kwamba katika lugha mtaani wanakwenda kutupa karata ya mwisho. Ninachokiamini, waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tunakwenda kumtoa Al Ahly katika uwanja wao. This is football. Sisi tumeshakuwa wakubwa, hatuna sababu ya kumwogopa mtu. Leteni kumbukumbu, tunakwenda kucheza na klabu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika, Wydad Casablanca. Kuna watu walifika mahala kuongea kwamba Simba atafungwa 7-8. Penalty dakika 90 zimekwisha, watu wamepata 1-0, aggregate through. Tumetolewa kwenye nini? Kwenye penalty. Maana yake tumeshamachua kucheza nje ya nchi. Na naamini kucheza nje ya nchi tunakuwa bora zaidi kuliko kucheza ndani ya nchi kwa sababu ya mazingira bila wetu. Ninachokiamini tunakwenda Misri, naamini vijana wanasafiri kesho jioni, watakwenda kutuwakilisha. Tutakaobaki tutabaki kwenye dua na sala, naamini tutakwenda kufanya vizuri.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba Kisugu hawana imani kabisa na kocha Robertinho. Hii ni kutokana na squad ambayo anaipanga. Kwa mechi ya leo amefanikiwa kiasi gani?
Amefanikiwa kwa 100%, na ukimwona mtu anamlaumu Robertinho, huyo ana matatizo katika uelewa wa mpira. Unajua shida siku zote nasema mpira umevamiwa. Leo waendesha bodaboda wamekuwa makocha zaidi kuliko ni kocha aliyesomea. Makonda wa daladala wamekuwa wanajua mpira zaidi kuliko ni kocha alifanyaje. Jamani, mpira ni taaluma. Tufike mahala tuheshimu wenye nini? Wenye taaluma. Tumecheza na klabu bora barani Afrika. Blaza Afrika nasema siku zote kuna timu zaidi ya 680, alafu unaambiwa huyu ndiye mbora, ni namba 1 katika bara la Afrika. Unamchukuliaje?
Kuna watu inabidi waonane nao, moto ule watauweza kweli?
Wao no comment.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha Ahmed Salim, nafasi ya Ayubu unaiona wapi?
Mimi nafikiri kwamba wachezaji wote waliosajiliwa Simba ni wachezaji wazuri. Anayeamua aanze ni mwalimu. Sisi kazi yetu mashabiki, akianza Ali Salim tutamsupport, akianza Ayubu tutamsupport, akianza Manula tutamsupport, akianza Abel tutamsupport. Tunachokiamini kikosi cha Simba kilichosajiliwa wote wako tayari kuitumikia Simba, lakini makomando 11 wanaingia uwanjani, Robertinho ndo anaamua nani aanze nani asianze. Kongole sana Robertinho, unafanya kazi nzuri, unatuheshimisha Simba Sports.
Kwa kumalizia Kisugu, Shomari Kapombe huku Zimbwe, hawa mabeki wawili wameonekana kama mashabiki sasa wamepunguza imani kwa nguvu ambayo tayari ushaipoteza misimu mingi iliyopita. Replacement yao tunamweka nani, tunamtoa nani?
Unapozungumzia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala, unapokwenda kuzungumzia Mafanikio ya Simba katika klabu bingwa barani Afrika, unapokwenda kuzungumzia mafanikio ya Simba katika miaka mitano mfululizo, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamo, na naamini ni wachezaji wazuri, na ndio maana mwalimu anawapa nini nafasi. Ila kwenye football iko siku mwanadamu kwenye kazi anaamka vibaya. Hata nyinyi waandishi wa habari kuna siku mnaamka vibaya, si ndio? Lakini imani yangu namna ambavyo nilivyotizama, Shomari Kapombe amecheza vizuri, Mohamed Hussein Tshabalala amecheza nini? Amecheza vizuri.
Sawa, tunakushukuru.
Boko John Raphael Bocco, mechi ya mwisho kimataifa tulimuona aliingia kwenye sabu akafanya mambo, pressing yake ikasababisha goli. Leo hajaonekana. Vipi Kisugu, hukumisi John Raphael Bocco?
Kwanza unapozungumzia Boko, mpe heshima, mwite captain wa Simba Sports, captain mwenye mafanikio. John Bocco ndio huyu ambaye aliyetuokoa Simba katika klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos Chamazi Complex. Ni mchezaji mzuri blaza. Na ndio maana Simba Sports ina wachezaji 28 mpaka 30. Technical bench limeamua kumpa captain. Maana yake ni mchezaji ambaye anaaminika, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuongoza wenzake na naamini mchezaji mzuri.
Wakati napita huko nje nimekutana na baadhi ya washabiki wanazungumza kuhusiana na Onana, anapaka sana rangi. Vipi kwako wewe kwa dakika ambazo amecheza Onana, una nini comment gani Kisugu?
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Wamo.
Hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
Sawa, shukrani Kisugu.
Asante sana.